Taifa likiadhimisha miaka 61 tangu liwe jamhuri kamili, mbunge wa Jomvu Badi Twalib ametoa wito kwa serikali kuhakikisha wananchi wanaishi pasi na mahangaiko ya ardhi wanamoishi. Akizungumza katika sherehe za jamhuri katika uwanja wa Bangladesh, Badi ameitaka serikali kuu kuafikiana na watu wanaodai kumiliki ardhi ya Kwapunda, eneo bunge la Jomvu, na kununua ardhi hiyo ili wakazi wasivunjiwe nyumba zao na mabwenyenye wanaodai kumiliki ardhi hiyo.
Katika jamhuri, kama vile ndugu yetu Sayanka alipokuwa hapa, rais alisema ni kuzaliwa kwa nchi. Nchi ilizaliwa ili iweze kujitegemea. Kujitegemea kwa nchi ni watu walioko ndani ya nchi waishi bila shida, bila wasiwasi, bila hofu. Leo tuko hapa watu wa serikali sote. Mimi naomba kwa unyenyekevu, tabia ambayo hivi sasa ina emerge kwetu hasa hapa Jomvu, lazima tushirikiane pamoja kama kitu kimoja ili tuwatetee watu wetu. Kwa maana hiyo, namaanisha hivi sasa kuna mahali kama kwa Punda watu wameishi miaka na viaka katika sehemu ile, wana majengo yao. Leo baada ya muda wote ati mtu anakuja ameenda kotini na eviction order, ataka kuondoa watu wa kwa Punda. Twasema leo wakiondoka kwa Punda waende wapi? Rais alipokuja hapa juzi, wakati wa mwisho tulikuwa na mkutano pale Ikulu ambapo kulikuwa na program kuwekwe pesa ili pesa ile kuangalia wenye tetesi za ardhi, serikali iweze kunegotiate na wao ili watu wetu wawe sawa. Kwa hivyo naiambia serikali kwa maneno ya kwa Punda, kwa maneno ya Vikobani na mahali kwingine, serikali ijaribu kunegotiate na hao ambao wanajidai ardhi ni zao, ili wawalipe fidia, wawakatie watu wangu waendelee kuishi katika sehemu pale, wajue kuwa ni hali yao ya kuishi.
Wakati huo, Badi ameungana na viongozi wa serikali kuhimiza wakazi wa Bangladeshi kutumia sehemu zilizotengwa kuvuka barabara, huku akitoa onyo kali kwa wenye hulka ya kuharibu miundo msingi ya barabara.
Wanaotumia barabara wawe waangalifu. Hatukuwa wajinga tukaweka hiyo spot ya kuweka footpath ama footbridge hapo, ni ili watu wachunge usalama wao.
Kuna watu wanaharibu kazi kwa ground. Tukiangalia miundo msingi yetu tumeiharibu, tumeivandalize kabisa. Hapa naongelea mambo ya vyuma hizi ambazo ziko kwa barabara, the guardrails za barabara. Tafadhali, tafadhali, kama ni hapa, please let us stop that. Tusimamishe kuharibu miundo misingi yetu, iwe ni barabara, iwe ni maji, hizi the valves na pipes zenye ziko, please let us protect them.
Mimi ile kitu imenisikitisha ni kuona kuwa watu bado hawatumii bridge, bado watu wanavuka barabara kwa njia mbaya sana, hatari sana. Of late, nyinyi wote mnajua ile hasara tumepata kwa hiyo barabara.
Akisoma hotuba ya rais, naibu county commissioner wa eneo la Jomvu Emmanuel Sayang ametoa wito kwa wananchi kujisajili kwa huduma ya Taifa Care, huku akisema jumla ya watu milioni 11 wamesajiliwa katika huduma hiyo kote nchini.
Sasa tuko na watu zaidi ya milioni 11 ambayo tayari wamejisajili na kwa huduma ya SHA ama SHIF. Na jinsi mnavyojua, our community health promoters pia wanaendelea kufanya usajili ya wale ambao hawajasajiliwa.
Ali Vincent, Benvin TV.